Yes, ni aje bana, karibu kwenye exclusive interview, na leo tunapiga story na moja kati ya TikTok ambaye pia ana trend sana kule mitandaoni na moja kati ya content creator mzuri sana, namzungumzia Mr UK. Tunaye leo kwa mara ya kwanza tunafanya naye interview. Mr UK, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu yangu, niko fresh kabisa.
Uko fresh? Bana, hongera sana, jinsi ambavyo mwaka unavyozidi kupiga step, maendeleo tunaona yanakuwa mazuri zaidi.
Ya, nasema tu Mungu anasaidia mpaka saizi.
Okay.
Ya, Mungu anasaidia.
Labda pengine kwa mtu ambaye anaweza akakuona Mr UK sasa hivi unaanza kujipata, umejitafuta kwa muda mrefu, labda siri ya mafanikio kwanza hasa umpe briefing kijana ambaye pia labda anakuangalia kwenye TikTok, anaona jambo hili ni rahisi, labda pengine Mr UK imekuwa ni rahisi, leo tunamuona ana trend na content zake kwenye TikTok.
Sio rahisi cha kwanza. Alafu cha pili kwamba kuhusu swala la yeye naweza nikamwambia nini? Naweza nikamwambia kwamba kitu cha kwanza ni kufanya, alafu kitu cha pili ni hela. Sawa? Mimi nimefika hapa leo kwa sababu nishai kufanya, sina hata mia mfukoni. Naamka na hela ya kurudia, kwa hiyo naenda kwa miguu narudi na nauli. Umeelewa? Hiyo ndio ilinisaidia mimi kufika mpaka hapa leo na kuto kuacha kufanya. Kila siku ya Mungu naamka nafanya. It doesn't matter nimepata viewers wawili, it doesn't matter nimepata viewers milioni. Kesho natakiwa kufanya tena. That's my rule.
Okay.
Yeah.
Sawa. Inspiration ilitoka kwa nani? Na tunaona vijana wengi wanaangalia baadhi ya ma TikTok ambao wanafanya vizuri, lakini pia baadaye na wewe umeibuka, labda kuna mtu ambaye amekuinspire kule, ndio maana na wewe ukaamua kufanya, ama ni talent ambayo uko nayo?
Mi siwezi kuficha kwenye hilo mtu ambaye anani-inspire, yeye hakuwa content creator, ila ni mtu ambaye anani-inspire mpaka kesho. Mi huwa namwangalia sana Idris Sultan. Namwangalia sana hapa hapa Tanzania na namkubali sana kwa sababu ni mtu ambaye mapambano yake yanaonekana, sio ya kumdandia mtu, sio ya kuhangaika na mtu. Unaona kabisa anafanya mwenyewe na kitu kinaenda. So ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia mpaka nilipoamua kuanza kufanya, nikasema sasa nafanya mimi kama mimi, lakini nikimwangalia mfano kama Idris Sultan. Yeah.
Okay.
Yeah.
Utofauti wako wewe na Kiredio ni uko wapi?
Utofauti wangu mimi na Kiredio mkubwa, cha kwanza nahisi ni majina, sawa, mionekano yetu, sawa, lakini kitu ambacho huwa tunakifanya ni kitu kimoja, kwa sababu sometimes mimi naweza nikawa na idea ambayo naona mimi siwezi nikafiti. Ile idea naweza nikampatia Kiredio. Kiredio anaweza kawa na idea naona kabisa hii mimi nitazingua. Mr UK kaa hapo. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya kitu kimoja, lakini tunavyokipresent ndo kuna utofauti kiasi. Yeah.
Inatokea labda sometimes idea zenu zinagongana na baadhi ya TikTokers au wewe na Kiredio?
Mimi na Kiredio zinagongana mara nyingi, lakini baadhi ya TikTokers hazigongani ila wanakopi.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi na Kiredio ndo watu wa kwanza kufanya challenge Tanzania.
Okay.
Sisi ndo watu wa kwanza. So hao wanaokuja sasa hizi unaona wanafanya challenge ni copy yetu sisi. Yaani sisi ni kama role model wao.
Okay.
Yeah.
Inakukata ukikutana labda na TikTok amefanya kitu ambacho pia ulishe kukifanyaga mara ya kwanza, ama inakufurahisha kwa sababu unamuinspire?
Let's say kwa TikTok ambaye namuona anakuwa anafanya kitu ambacho mimi nakifanya, mimi na feel proud. Lakini kwa mtu ambaye tulitoka naye huko chini tukafika huko, yani mtu mkubwa naye afu akafanya challenge, naona ni ana chanzo cha kufeli.
Okay.
Yeah. Kwa sababu yeye tulitoka naye toka chini na alikuwa na kitu anakifanya, alafu then akaprift akaja kufanya challenge. Unaona kabisa upande wake kafeli. Ndio maana amekimbilia. Kwa mimi hao I'm not proud of them, naona wamefeli. Yeah.
Sawa, moja kati ya comment ambayo unakutana nao sana kwenye mitandao hasa nyie kwa nyie ma TikTok. Watu wanadai kwamba mara nyingi hawa watu ambao mnafanya nao hizi content huwa mnawapanga. Na tunaona content za Kiredio sometimes pia watu wanamwataki. Huyu jamaa anakuja kusababisha mahusiano ya watu yavunjike, sio na nini. Watu wanawapanga na nini, watu wanawapa hela ndio maana wanafanya vitu kama hivyo, watu wanataka kwenda mjini. Hii huwa unaiweka vipi clear?
Cha kwanza toka tumeanza kufanya sasa tuna miaka miwili. Sawa? Hamna namna ya kuwapanga watu kwa miaka miwili. Watu ni wachache sana wa kukubali wewe ushuti nao. Ila ni unaenda tu kumvaa mtu mradi swala liende. Ndio maana unaona every day we are posting. Ndio tunapanga watu. Swala lingekuwa linachukua hata wiki 3 mpaka 4 ili umpate huyo mtu unayetaka yeye acheze pale. Ila ukiwa unafanya tu, mwisho wa siku unakuta kitu ambacho hamkijui ni kwamba tunashoot video nyingi. Lakini kinachokuja kutokea tunaangalia ambazo at least zitawafundisha kitu ndio tunaziweka. Umeelewa? Ukienda kwenye video mtu amempigia simu mpenzi wake, amemtaja, ni kitu cha kawaida. Lakini kuna vitu vipo, mtu hajamtaja mpenzi wake, ametaja mtu mwingine, mtu kamchukua shemeji yake, vipo ndo vile ndo at least tunavichukua vikawafundisha Watanzania.
Okay.
Yeah.
Ulishia kupigwa na mtu yoyote labda wakati unatengeneza content afu ikaonekana kama unataka ku nani, unajua zile, sio, unajua utakuwa unanielewa na maanisha nini?
Yeah. Nakuelewa. Hiyo ni changamoto yetu kubwa ambayo tunapitia. Mimi nadhani nimewahi post video moja ambayo ilikuwa nilitumbukizwa swimming.
Sawa, ilikuwa ni challenge, niliwafuata watu wapenzi walikuwa sehemu ya kustarehe karibu na swimming. So katika ule ugomvi simu ikatumbukizwa swimming, mimi nikatumbukizwa swimming. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ndugu yangu kiredio, mimi mwenyewe nilikuwa kwenye location. Alipigwa. Ni vile tu mimi Mungu miguu ilinisaidia.
Okay.
Nilikimbia ya.
Sawa. Wasanii mnawatumia vipi? Ni vile ambavyo pia kwa sababu nyie bado mnajitafuta, mnataka kujipata, ama sometimes mnawacheki. Eh bana bro, umetoa ngoma, hebu tufanye challenge kidogo, labda pengine inaweza kaniongezea mileage, ama kazi hizo sasa hivi wewe ufanye kabisa.
Kwa upande wangu mimi kama mimi niseme tu ukweli. Mimi mahusiano na wasanii sana sina. Mimi nahisi labda Mungu kaniumba kwamba sinaga kumlilia mtu. Yaani mimi na kazi yangu mimi naamka nayo chini, naenda nayo juu. Kama kuna siku utanihitaji utanipigia simu. Kama sijapigiwa simu maana yake sihitajiki.
Okay.
Siwezi kwenda. Kwa hiyo naweza nikaona wenzangu wote wanafanya challenge. Lakini kama msanii yoyote, sijui Mario, sijui nani, hajanitaja, hajani expect, I will not do that.
Okay.
Yeah, sifanyi.
Kitu gani kinakukera sana TikTok kwa ma TikTok wenzako ukiangalia ukasema da bana, mbona kama utopolo huu?
Wanakata hawa, wanakata hawa. Kuna vijana bwana wanalamba lipsi, filter nyingi. Unajua kwa dunia saizi ilipofika, mwanaume kuweka mafilter, kulamba lips, unajua unaweza ukaimba nyimbo kweli ya mapenzi lakini inazidi sasa. Yani hata wewe mwanamke unamshinda wewe. Mimi ile inanikata sana nikiscroll nikakuta vile. Unajua kwa sababu unaweza kukuta kuna mzazi wako anakufuatilia huko TikTok. Mbona vijana wanafanya, unajua ile inanikata sana afu inanikera sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. New ambassador in town kupitia Jaffa Zanzibar Tour. Kwanza hongera sana kwa hii kubwa sana kwenye maisha yako. Labda pengine ina tafsiri gani kubwa kwenye career yako?
Kwenye career yangu kitu cha kwanza nadhani hata hivyo kusema tu na ukweli, hii ndo deal yangu ya kwanza ambayo nimesaini hela nyingi. Yaani najua kabisa hapa naenda hapa,
Bei gani kwa haraka haraka? Tumuinspire kijana ambaye pia anafanya
nyie jueni miezi kadhaa nachukua apartment nakaa napata kagari fulani hivi.
kama milioni 20 hivi.
Yaani hiyo tunasema mashallah. Ila it's a great deal, na mimi kwenye maisha yangu ni moja ya deal kubwa, na ninashukuru Mungu kwamba walinichagua mimi kwa sababu waliamini na kitu cha tofauti.
Okay.
Yeah, ambacho naweza nikakipresent kwenye biashara yao, watu wakaona, wakaenjoy kupitia mimi.
Okay.
Yeah.
Mr. K, kila laheri. I think pia hii ni inaenda kuandika historia nyingine sana kwenye career yako.
Yeah, asante.
Okay.
Yaani hii ni moja ya kubwa kuliko, na mimi ambacho nataka niseme Watanzania wote kupitia Jaffa Zanzibar Tour tutahakikisha wanaenda kufanya utalii wa ndani.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu tushasema watalipa kidogo kidogo, unapata 2000 unalipa. Yaani it's a big issue ambayo tutawasaidia Watanzania. Na mimi nilikubali hili kwa sababu nilikuwa naona kwamba hii ina afueni kwa Watanzania. Unajua kumwambia mtu alipe 500,000 au 300,000 kwa muda mmoja aondoke, anaona mbona kama anachezea langu siku tatu inaisha. Lakini leo unaweza kaiweka kwa miezi 6 ukawa unalipa 5,000 5,000, 10,000 10,000, alafu mwisho wa siku mambo yakaenda, ukaenda ukaenjoy na watu wakaona ehe, na tena wanaopenda kuvimba ukajua kajipata huyu katia milioni 1, lakini kumbe alilipia kwa muda. Umeelewa?
Sawa. Unamwambia nini kijana ambaye tukutane naye, hii nadhani itakuwa ni trending TikTok kule. Unamwambia nini kijana ambaye pia yuko TikTok sasa hivi na sometimes anafanya alafu kama haendi, kupitia mchongo wa Jaffa leo unaenda kumuinspire neno ambalo pia linaweza ikaenda kumjenga kupitia kile ambacho anakifanya?
Kupitia kile ambacho anakifanya, nataka nimwambie kijana yoyote ambaye anatumia TikTok sasa hivi, na sio kijana tu, hata mzazi ambaye anamkataza mwanae kutumia TikTok, kwa sababu hiyo nimeisikia sana, wazazi wanakataza watoto kutumia TikTok. Lakini TikTok mimi ndo kitu pekee ambacho kimebadilisha maisha yangu sasa hivi tunavyoongea. Sawa? Mimi nina degree ya marketing and public relation, nimeiweka ndani. Kwa nini? Kwa sababu nimehangaika kupata kazi sijapata, lakini right now I'm doing TikTok na ninasaini na kampuni kubwa kama hii. Umeelewa? So kijana yote ambaye anafanya huko ahakikishe kabisa anatuliza akili chini. Kufanikiwa sio swala la kufanya kazi sana, it's just idea. Ukishakuwa na idea yako nzuri umefanikiwa. Yeah, kwa hiyo watulize akili, wafikirie idea nzuri za kuleta kwa watu, watu wanaangalia, watu wakipenda, boom, you are there. Yeah.
Akili kichwani.
Yeah, akili kichwani.
Thanks sana kwa time yako.
Asante ndugu yangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.